Uhali gani mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu tena katika siku nyingine mpya, siku tulivu, siku ambayo inatufanya tujisikie wenye nguvu kabisa na afya safi. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, bado michezo kwa hapa nchini Tanzania ukuaji wake unaendelea kuwa mkubwa sana, hususan kwenye upande wa wadau na wachambuzi wa soka, lakini pia mashabiki siku hadi siku wanazidi kuelimika na kukua kimpira hapa nchini Tanzania. Nikizungumzia majayanti wawili Simba na Yanga ambao wanatarajia kukutana katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania, dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inagusa hisia za watu wengi sana, hususani wale wanaopenda soka, lakini mashabiki wa pande zote mbili, Simba, Yanga, lakini pia Azam ambao ndiyo nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Nafikiri mdau anayeitwa Kibwana Edgar kutoka Clouds FM, moja kati ya chambuzi mahiri kabisa ambaye amekuwa akizungumzia michezo mara kadhaa kupitia Wasafi wa I mean Clouds FM, ameweza kuandika kama ifuatavyo. Tukumbuke Yanga wameingia kama underdog kwenye mechi hiyo, ni bingwa mtetezi, lakini tumeanza msimu mpya. Wasifu wa Robertinho kwenye mechi za hivi karibuni ana matokeo mazuri dhidi ya Yanga, lakini pia ameweza kuyazungumza hapo katika kipindi cha kuzungumzia michezo hapa nchini Tanzania akiwa katika kipaza sauti cha Clouds FM, na maoni ya wadau ambao wameweza kumpinga na kumshambulia Edgar Kibwana walikuwa wanaongea kama ifuatavyo. Tukianza na maoni ya Johnny Mwasau amesema, yani mabingwa wa nchi misimu miwili mfululizo, mmoja ni beaten, alafu unaingia kama underdog. Hii ni kiwango cha chini cha uchambuzi duniani. Huyu ni Johnny Mwasasu. Mwingine akasema Yanga underdog, hivi unajua maana ya underdog au unabwabwaja tu? Kwanza Yanga ana uwiani mzuri kufunga kumzidi Simba ambaye hajafunga hata mechi moja, hajafunga hata mechi moja. Mwingine akasema leo kwa mara ya kwanza wachambuzi wamemwambia utopolo kweli. Simba ana 100% za ushindi msimu huu. Pia amepata matokeo mechi mbili za dabi, pia yuko kwenye unbeaten run ya 30, lakini Yanga kashafungwa tayari msimu huu, mechi zimechezwa 7, kashafungwa. Watu bado mnajifariji na zile goli 5-5 na zile timu zilizopandwa daraja. Tuvae ukweli hata kama hatupendezi. Mwingine akamjibu hapa, huyu ni Ngwabi Jaka akasema tatizo watu wanakataa kwa sababu hata huo ushindi wa Simba karibu 50% ushindi wa ujanja ujanja, ndio maana ukiweka kwenye mizani Yanga bado anakuwa juu tu. Ungekuwa ni haki sasa hivi Simba asingefika hata fainali ya ngao kwa kuwa alifungwa na Singida goli la wazi likakataliwa, alifungwa na Yanga goli la wazi kabisa lenyewe ngao ya fainali likakataliwa, akafungwa na Singida kwenye goli likakataliwa, na vurugu zingine zingine tu zikiwemo kununua mechi na Ihefu. Mwingine akasema hata wengine kama undercut Champions haituhusu sisi, tunachojua tunawanyoa kesho kutwa. Mwingine akasema nyoko wewe. Mwingine akasema yani kutupoteza mechi moja dhidi ya Ihefu ndio awe underdog? Acha ujinga we Edgar, Simba yenyewe haina hamu kukutana na Yanga. Mwingine akasema hakuna cha underdog wala nini, wote ni wote uoga huo. Mwingine akasema underdog kiaje? Underdog kiaje yani? Which underdog? Mwingine akasema jifunze mpira usikae kusema tu. Mwingine akasema du, kweli hatuna wachambuzi Bongo, tunapiga kelele tu. Mwingine akasema sawa, muite hata mabwabwa okay.
Na wewe unaongea kama mbwa wa chini. Mwingine anasema hizi redio bana, kila mtu anaongea analowaza, yani hamna aibu, naona mimi. Mwingine anasema watangazaji wengine chenga kweli yani. Mwingine anasema tangu nimjue huyu mbwa wa chini, kila mtu hamalizi bila kumtaja. Mwingine akamwambia hii redio ishabaki na vichaa tupu, toka wameondoka akina PG, waliobaki ni machizi tu, hata underdog hamuelewi maana yake, mnatia aibu. Hapana, acheni uchambuzi uchwara. Mimi ni Simba Sports, but Yanga wapo vizuri. Kumbukeni hizi ni timu mbili kubwa Tanzania, zina washaga hasa, na kama Yanga sasa ukitazama wamekamilika sana sana, nasi tunaamini timu yetu kuwa nzuri. Hivyo kwa kifupi, msiseme ni mechi, niseme ni mechi dume. Mwingine akasema mchongo pesa ni mchongo mtupu kwa sababu zifuatazo. Wanasema draw inachezeshwa saa 4 na robo, hawachezeshi. Wanasema washindi 10 wakimpigia wa kwanza, asipopatikana wanampigia wa 9. Waliobaki wanasema mshindi wa milioni 30 pesa. Ukiingia kwenye simu lakini anaweza kiwango cha mwisho kuingia kwenye simu isiyokuwa ni biashara ni shingapi? Huwa nawaza na tafakari uendeshaji wa huu mchezo kweli ni mchongo. Huyu kaweka mambo yake. Mwingine anasema uwiano gani wa kufungwa ukisema kuruhusu goli unaruhusu na pia anashinda. Haya ni maoni ya wadau wa soka hapa nchini. Huyu anasema haya yote ameyataka Gamondi. Mpaka leo Yanga inaitwa underdog, uzembe uliofanyika mechi ya EF. Mwingine anasema wachambuzi wameanza tena kugeuka, wapo sisi tena upande wetu Simba Sports Club. Mwingine akasema au hawa wachambuzo wengine hawastahili kufanya hii kazi, sio kazi yao, maana underdog kwenye ligi ni michuano gani? Yanga ndiye giant kwenye ligi ya Bongo, wote wanao mfuatia nyuma ndiyo underdog. Mwingine akasema iwe underdog iwe undernyau, mwakarobo hatoki ng'o, akipata sare akatambike. Mwingine akwambia RP Ruge, kuna mengi tunayaona sasa hivi. Mwingine akasema ndio wachambuzi vibonge walio mlionao sasa, mfanye nini? Kwani wakina Hans Rafael hamkuwaona? Chukueni hiyo kibonge jumlisha Jemedari Saidi na Oruma na Gefrea, utapata jibu tu. Ni mbwa wasaka fedha za Mo, tunashawajua hawa, hawatusumbui. Mwingine akasema tarehe 5 sio mbali, hapo tunamjua underdog halisi ni nani. Mwingine akasema sasa hata wakiwa anda mbwa pira itabondwa hiyo JP bila shaka yoyote. Mwingine akasema wewe ndiye underdog hapo mawingu. Mtazamaji wa Mashushu TV, hadi maoni ya wadau ambao wamemshambulia Edgar Kibwana baada ya kuwaita Young African underdog. Nini maoni yako baada ya kupata taarifa hii? Tuandikie upande wa comment nini ambacho unakizungumza. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Na tunakukumbusha tu kwamba Mashushu TV tuna huduma za kufunga mtambo wa kiulinzi, yaani CCTV camera, ambayo inakuwezesha kulinda mali yako, nyumba yako, biashara yako, kiwanda chako kwa kutumia simu yako ya kiganjani kwa bei rahisi kabisa. Tupigie kupitia namba hiyo ambayo ipo katika tangazo hilo. Asante.